Bwana asifiwe sana. Bwana amenipa ujumbe wiki hii kwa ajili yangu mimi mwenyewe na pia kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana akaniambia maisha mengi ya watu yamezungukwa na mawe. Maisha mengi ya watu yamezungukwa na mawe. Hasa mawe yako ya aina mbalimbali. Lakini kuna mtu amezungukwa na mawe. Ukizungukwa na jiwe huwezi ukatoka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hata likiwepo jiwe mahali fulani, ikitaka kuchipua mmea, unaona kabisa huo mmea unakwepa lile jiwe, unamea pembeni. Maana kwenye jiwe hakuzai kitu chochote. Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Kwa hiyo jiwe wakati mwingine linazuia hata miujiza ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mawe jiwe ni kitu kigumu, mara nyingi kinapatikana ardhini. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mawe wakati mwingine kuna mawe magumu, kuna mawe laini, kuna mawe mengine yanatumika kwa mapambo, yametengenezwa vizuri kwa ajili ya kupamba sehemu mbalimbali. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa nataka nikwambie aina za mawe matano ambazo unapaswa kuzijua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna mawe ambayo hayana umbo. Yaani ni jiwe tu lakini halina umbo. Hawezi kuliweka sebleni, halipendezi. Hawezi kuliweka kwenye bustani, halipendezi. Lipo tu, halina umbo. Ili jiwe ili lifae kwa ajili ya matumizi lazima lipasuliwe,
Ndio.
aidha kwa nyundo au kutumia baruti. Likipasuliwa vipande vipande, linaweza kutengenezwa likaonekana muonekano mzuri, likafaa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Sisi ni nyumba ya Bwana.
Ndio.
Kanisa ni wewe na mimi.
Yes.
Hatuwezi kukaa bila maumbo.
Ndio.
Lazima tuwe na shape fulani ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kanisa linajengwa na mawe ambayo ni wewe na mimi, lakini yenye umbo fulani. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Aidha ni jiwe ambalo likiwekwa kwenye kona linafaa, au likiwekwa madhabahuni hapa linafaa kwa urembo, lakini lazima litengenezwe, maana lilikuwa ni jiwe ambalo halina umbo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sisi kama mawe yaliyo hai, tukiingia nyumbani mwa Bwana lazima tutengenezwe, tuwe na maumbo ambayo yanafaa kwa kazi ya Bwana.
Yes. Amina. Yes.
Kama ni baruti ipite, kama ni nyundo ipite, tutengenezwe, tuwe na umbo fulani ya kufaa katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Neno la Mungu ni nyundo, likipita linapasua, likipita linavunja.
Yes. Ndio. Ndio.
Ili wa mtumishi mzuri, kubali baruti kulipue, uwe na umbo zuri.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Inawezekana wewe ni mhubiri mzuri sana, inawezekana wewe ni mwalimu mzuri sana, inawezekana wewe ni mwimbaji mzuri sana, lakini huna umbo.
Yes. Ndio. Ndio.
Kubali Bwana akutengeneze uwe na umbo fulani ya kufaa nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Aina nyingine ya jiwe ni jiwe lenye utelezi.
Yes.
Kuna mawe mengine hata ukiyashika mkononi hivi linakuponyoka, lina ukungu fulani wa kijani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hili jiwe haliwezi kufaa kwenye ujenzi.
Ndio.
Lazima ule utelezi ukwanguliwe, uondolewe, utupwe. Unaona sura halisi ya jiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utelezi manake ni vikwazo. Bwana asifiwe.
Amina.
Huwezi kuwa mtu wa kukwazika kwazika kila wakati, manake wewe ni jiwe lenye utelezi.
Yes.
Lakini unatakiwa uwe kifaa ambacho kipo nyumbani mwa Bwana, ujengee hekalu la Mungu.
Amina.
Lakini una utelezi, una kijani kijani, lazima tukukwangue kwangue, lazima ukwanguliwe kwanguliwe, tuondoe hicho kijani kijani ili usiteleze.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Ukiwekwa kwenye ukuta ukae, kwenye meza ukae. Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina mama.
Mwambie mwenzako ondoa utelezi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jiwe ya tatu ni jiwe lenye ncha kali. Jiwe lenye meno meno, lina ncha kali.
Ndiyo.
Unalikuta tu mahali. Kule kwetu waga watu wanasugua visigino na mawe. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wanachagua mawe mazuri, mawe laini ambalo haitamuumiza. Sasa kuna mawe mengine yana ncha kali, yana meno meno.
Ndiyo.
Nayo kwenye ujenzi wa hekalu inabidi yale meno yakatwe, yale yakatwe, yapunguzwe, lifae mahali.
Ndiyo.
Lina ncha lakini linahitajika nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Jiwe hili alifanisha na watu ambao wana meno ya kung'atang'ata watu wengine, kung'atang'ata watu wengine. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima likubali jiwe litengenezwe, ncha zikatwe, halafu likiwekwa kwenye ukuta linang'ara, linapendeza, linafaa nyumbani mwa Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Aina nyingine ya jiwe ni jiwe lenye ufa.
Ndiyo.
Jamani, hata nyumba haijengwi na tofali ambayo lina ufa.
Yes.
Fundi anachagua sehemu ambazo anaweka matofali mazima mazima yaliyonyooka. Alafu kuna sehemu anajazia vipande vipande.
Ndiyo.
Inabidi akate tofali, aweke mahali, saizi ya mahali, halafu akipiga plasta huwezi kujua pale palikuwa na tofali kipande. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Jiwe lenye ufa ni watu dhaifu katika imani, dhaifu kumwamini Mungu,
Yes. Ndiyo.
dhaifu kutembea na Mungu, dhaifu kuyashika maagizo ya Mungu, dhaifu kusikia sauti ya Bwana.
Yes. Ndiyo.
Nao wanahitajika nyumbani mwa Bwana.
Yes.
Hawa tunawafanyaje? Lile jiwe inabidi tulipasue. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Halafu kuna mahali litafiti linawekwa, halafu ukipiga plasta mambo yanakuwa sawa.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Mpaka hapo wanaonielewa wapige makofi ya kelele.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, mama.
Kuna jiwe gumu, mwamba.
Ndiyo.
Huwezi kuchukua mjiwe mzima mzima kwenye fuso ukaweka usema nataka kujengea ili. Kuna mashine zinapita zinaponda ponda ile jiwe, linakuwa kokoto.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndiyo.
Halafu inakuwa na matumizi mengi. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Jiwe gumu ni mtu ambaye ana moyo mgumu wa kutokusikia neno la Bwana.
Ndiyo.
Neno la Mungu analipuuzia, analitupa mbali, anaona ni hadithi, anaona ni upuzi, anaona sio kweli.
Yes. Ndiyo.
Ni lazima ifike wakati itafutwe mashine ya kisasa, lile jiwe livunjwe vunjwe, kitoke kitu chenye faida.
Yes. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ifike mahali yule mtu amruhusu Roho wa Bwana amvunje vunje, amgeuze awe kitu chenye faida, afae kwenye jengo la Bwana.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Tafakari, wewe ni jiwe gani? Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Wewe ni jiwe lenye ufa au ni jiwe gumu au ni jiwe lenye utelezi? Tafakari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini hivyo ulivyo unahitajika kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana,
Ndiyo mama.
maana jina lako ni jiwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unahitajika umzalie Bwana matunda.
Ndiyo.
Wewe ni jiwe namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jiwe ni ishara ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na jiwe wakati mwingine ni mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina
Kitabu cha Mwanzo sura yake 28 mstari kuanzia wa 10. Biblia inasema Yakobo akatoka kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi zimesimama juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Bwana akapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena katika nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Mtumishi wa Mungu alikuwa amelala, lakini wakati amelala, Bwana asifiwe sana,
Amina.
akaota ndoto. Bwana asifiwe.
Amina.
Akaona jiwe, akachukua ile jiwe akalifanya kama mto wa kulalia.
Ndio.
Wakati amelala anaona ngazi, malaika wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ufahamu wa kiroho ukamwambia, mahali hapa ulipo kuna madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu ni mwamba, tunaimba Yesu ni mwamba, lakini yeye sifa za huo mwamba ni mwamba imara.
Ndio. Yes.
Anasema wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukiwa na shida, ukiwa na changamoto, unakimbilia mwamba gani? Unakimbilia jiwe gani? Jiwe lenye ufa? Jiwe la utelezi?
Ndio.
Jiwe gumu? Ushauri wangu wa leo, kimbilia jiwe ambalo ni Yesu, ni mwamba imara.
Yes. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, Lord.